Yaani sisi mimi mwenyewe hata sijajua vizuri kwa uhakika. Sababu mimi nilipigiwa tu simu, mdogo wako yuko sehemu fulani ameumia. Lakini sijajua kabisa kitu chochote kilichomkuta na ilikuwaje. Hatuna habari. Sijafahamu kabisa, yani mpaka dakika hii, yani sijafahamu kabisa kitu chochote. Nilipata tu habari za msiba, lakini hatujui ni kitu gani ambacho kimesababisha hiyo tukio na mpaka yeye kupoteza maisha. Kwa hiyo yani hatujajua kabisa kwa undani ni kitu gani ambacho kimesababisha kifo chake.
Mara mwisho uliwasiliana lini?
Mimi hapa mimi sijawasiliana naye wakati anakuja, ila tu tulisikia kwamba kuna harusi sehemu na yeye ndo anakuja kusherehesha hiyo harusi. Kwa hiyo wakati anakuja na mahali alikofikia tulikuwa hatujui. Ila tulisikia kwamba anakuja Dodoma, lakini habari za kujua ya kwamba hiyo harusi inafanyika sehemu gani na yeye atafikia wapi hata sikuweza kujua.
Yeye alikuja lini mara wakati
Jana aliingia Dodoma jana nafikiri. Mimi nilipigiwa simu ilikuwa saa 8 na kaka yetu ambaye anakaa huko Dar es Salaam. Ndo akanijulisha habari za tukio lilompata. Lakini sababu jana tulikuwa na hali nzuri ya kupata habari na hata kuulizia ilikuwaje na imetokea nini. Yaani hatukupata mawasiliano mazuri kwa sababu kila mtu alikuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo
pale hospitali waliwaambia walimkuta nini? Wale walioenda hospitali walimkuta ambaye alikuwa na hali gani?
walioenda hospitali walimkuta, wanasema walikuta ameuawa na ana majeraha mgongoni, yani ya meusi. Yaani mgongoni ana mabaka meusi. Yaani hatuelewi. Hatuelewi kwa kweli, nashindwa kuongea. Ai, Ima kipenzi cha watu. Mdogo wangu. Ima umeondoka na ucheshi wako. Umeondoka na tabasamu lako mdogo wangu. Kipenzi cha watu. Uliniita dada, dada kipenzi. Nani ataniita mimi dada kipenzi Ima? Kipenzi cha watu. Ima umeondoka na tabasamu lako. Ima nitakuona wapi mdogo wangu? Nitakuona wapi mimi Ima? Uliniambia dada nitakuja nyumbani tuongee. Kila siku nakwambia Ima mbona uko busy hauji? Ima leo nakuja kwako umenyamaza. Mdogo wangu. Mdogo wangu, kipenzi cha watu umeondoka. Ima umetufanyaje Ima? Mungu ataamua. Mungu ataamua katika hili.